Kufanya makosa.
Kufanya
Kwa hivyo wanamwambia Yesu anakufuru kwa sababu anasema anasamehe dhambi. Kwa hivyo Yesu anajifananisha na nani? Na Mungu. Lakini Mafarisayo wakamwambia anakufuru. Kwa hivyo kufukuru ni mwanadamu kujifananisha na Mungu, kujidai kusamehe dhambi kama nani? Sasa Popo anajidai kusamehe dhambi kama nani? Na mapadri pia wanajidai kusamehe dhambi kama nani? Anaendanga pale, kuna kanyumba. Ukienda pale St. Peter ile iko pale town, kuna kanyumba hapo, kila siku wewe unaendanga hapo, unakuwa nje, yeye anakuwa ndani. Sasa ukiwa nje wewe unamwambia zile dhambi ulifanya wiki mzima. Sasa yeye anaambianga nani? Yeye anaambianga nani? Anaambianga nani? Yeye anaambianga nani? Si unaona? Mwingine akaniambia hivi, mimi kuna kitu nilifanya. Alafu akaniambia nilienda kwa mchungaji nikamuelezea ile nilifanya. Hiyo mchungaji akifanya yeye anaambianga nani? Akifanya yeye anaambianga nani? Yaani mpatanishi wetu kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja tu,
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, hatuna mwingine. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3. Huyo peke yake ndiyo mpatanishi wetu na Mungu. Kwa hivyo kufukuru ya kwanza ni mwanadamu kujifanya kuwa sawa na Mungu ama kujiita majina ya Mungu. Ya pili ni mwanadamu kujifanya kusamehe dhambi kama Mungu. Sasa ili nataka kukata tu ili nisiende sana. Sasa sisi tunakufuru Mungu aje? Sisi kama watu wa Mungu tunakufuru Mungu aje ama tunajiita Mungu kwa njia gani? Kitabu ni kile cha Mwanzo. Mwanzo 3:5. Sikiliza. Sikiliza.
Mwanzo 3:5 inasema,
Soma.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Kwa maana Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho,
mtafumbuliwa macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu.
nanyi mtakuwa kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu. Sikiliza hapa. Shetani akapitia kwa joka akaambia Eve, Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti ule. Jambo la kwanza mtafunguliwa nini? Macho. Jambo la pili mtakuwa kama nani? Nataka uangalie hapa vile sisi tunafukuru Mungu kwa kutojua. Soma fungu la 6.
6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala.
Aha. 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 Oh. Hebu niwaulize swali. Nini kiliconvince Eve kuona ule mti unafaa na wa kutamanika? Kwani hakuwa anaiona hapo? Hiyo masiku nyingine si alikuwa anaona? Nini kilimconvince? Nini kilimconvince? Kuona nyoka ikiongea. Nataka nini kiliconvince Eve? Ambacho sisi tunaweza kuwa tunakifanya sasa na tunajifananisha na Mungu. Maana aliambiwa utakuwa kama nani? Nini kiliconvince Eve? Nini kiliconvince Eve? Oya, Collins, nini kiliconvince Eve?
Tamani vile aliambiwa ni Shetani atafanana na Mungu.
Eve alifanya hivi. Kile kiliconvince Eve. Jambo la kwanza aliambiwa atafunguliwa macho. Jambo la pili akaambiwa atafanana na nani? Si hata wewe ukiambiwa utafanana na Mungu si utakubali? Yeah? Yaani na Mungu alikuwa amewaambia hivi, siku mtakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Joka akakuja akawaambia, mtafanya nini? Hakika hamutakufa. Kwa hivyo angalia hapa, kile kiliconvince Eve hapa ni kwamba kwanza atafunguliwa macho, na jambo la pili atafanana nani? Na Mungu. Yaani hata leo iko hivyo. Iko hivyo. Hebu nipe Great Controversy. Nisomee Great Controversy 551. 550. Ni vipi tunaweza kuwa tunamfukuru Mungu na tujui? Yaani dhambi ya kufanya tukijua. Dhambi ya kufanya tukijua. Na tukafikiria bado tutaokolewa katika hiyo dhambi tukifanya hivyo. Yaani Eve akakuwa convinced, hata nikikula nitafunguliwa macho na nitafanana nani? Na alikuwa ameonywa kwamba wakikula hakika watakufa. Kwa hivyo kwa mawazo ya Eve akaingiwa na mawazo hii kwamba hata nikikula bado nitaokolewa. Nitaokolewa. Yaani hata ukivunja Sabato utaokolewa. Hata ukikataa ujumbe wa afya na unapambana tu hapo utaokolewa na hiyo. Iko hivyo. Haiko hivyo. Dhambi ya kufanya tukijua kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Kwa hivyo hatuna tofauti na wale wanapinga huo ukweli, maana tunafanya tukijua. Soma na mtu amepata 55, 55, 54.1. Soma Kiswahili kama uko nayo. 554.1. 554.1.
Shetani huwadanganya.
Hapo.
Shetani huwadanganya wanadamu
Shetani huwadanganya wanadamu
kama alivyomdanganya Hawa katika Edeni
Kwa hivyo vile ambavyo shetani alidanganya Eve katika Eden, ndivyo anadanganya wanadamu leo. Soma.
kwa upembelezaji.
Kwa ubembelezaji.
Kwa kuwa moto wa tamaa ya kupata maarifa
Kwa kuwa moto wa tamaa wa kupata maarifa
yaliyokatazwa na kwa kuamsha na kuchochea tamaa na kujiona, ilikuwa ni kwa kuhifadhi kwa upendo mkubwa maovu haya, ndiko kulisababisha anguko lake, na ni kupitia hayo akakusudia kufanya mduara wa kumwangamiza mwanadamu.
Endelea.
Alisema, mtakuwa kama miungu mkijua mema na mabaya.
Alisema mutakuwa kama miungu mukijua mema na mabaya.
Na mabaya.
Mutakuwa kama. Kwa hivyo vunja sheria za Mungu na bado utaokolewa. Happy Sabbath. Sijui kama mnajaribu kunielewa. Vunja sheria za Mungu lakini bado utaokolewa. Hivyo ndivyo dunia inafundisha. Tunaweza kataa Sabato, si ndio? Alafu tutaokolewa. Tutaokolewa na neema. Na tutakataa Sabato, Sabato haina maana. Tunaweza kataa. Tunaweza kataa ujumbe wa afya bado tutaokolewa.
Yaani dhambi ya kufanya ukijua. Watu wa Mungu, ili tuweze kuokolewa, maana jina la mnyama, jina la mnyama, jina la mnyama ni
Kufuru.
kufukuru. Ili watu wa Mungu waokolewe kipindi cha mwisho, watu wa Mungu waokolewe na wapatikane mbinguni, ni lazima wahakikishe wameshinda mnyama, sanamu yake, chapa yake na jina lake. Ufunuo 15:2. Lazima washinde kukufuru, yaani kufanya dhambi ya kujua, na unaijua ni dhambi na unafikiria utaokolewa. Sijui kama mnajaribu kunielewa. Najaribu kunielewa. Twende. Ufunuo 15:2.
15:2 Ufunuo inasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Aha. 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 Oh. Kwa hivyo ili tuweze kuokolewa na tupatikane mbinguni, lazima tushinde nini?
Mnyama, sanamu yake,
Mnyama, sanamu yake, chapa yake na jina la jina.
jina lake.
Maana yake ni tabia. Tuko pamoja? Tabia ya mnyama. Tabia ya mnyama ni gani? Kwanza anafukuru, si ndio? Anafukuru jina lake. Maana jina maana yake ni tabia. Tuko pamoja? Kwa njia gani? Samueli wa kwanza 25:25. Jina maana yake ni tabia.
25:25 Samueli wa kwanza. Nakusihi Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali,
Eh. Aha. Aha. Yaani Nabali.
kwa maana kama lilivyo jina lake
Kwa maana kama lilivyo jina lake
ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye. Kwa hivyo anafanana jina lake.
Namalizia kusema jina lake
Anafikisha hapo. Kwa nataka hiyo point. Kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Kwa hivyo jina lake ni tabia, tabia yake. Na tabia yake ni kutesa watu wa Mungu. Kwa pamoja? Kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Kwa hivyo ni lazima tushinde jina la mnyama na chapa yake. Chapa yake ni Jumapili. Jumapili. Kwa hivyo mambo haya yote tunahitajika kuweza kuyashinda kama tunahitajika kupatikana mbinguni. Maana watu wengi sana watahofia kusema ukweli ili waweze kushirikiana katika ibada ya Jumapili. Hata wengi tunako hapa, kama tunakosa kustahimili wakati huu, mvua ikinyesha kidogo watu hawakuji kanisani, halafu ikilazimishwa watakuja? Watakuja? Hawezi kuja. Kwa hivyo huu ndio wakati wa kusimama. Kama hatusimami wakati huu, then ule tutaanguka. Lakini mpango wa Mungu ni kusimama. Hebu nipe Ufunuo 6:18 nikuonyeshe kina nani watakaosimama katika kipindi hiki cha mwisho.
6:18 yasema,
Inasema 18 ama 19.
6
6. Inaisha, tupea hiyo 17.
17 inasema, kwa maana siku iliyo
Inasema
Kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Aha. Naye ni nani awezaye kusimama?
Kusimama.
Nani atakaye simama? Nani atakaye simama? 7:3. Hapo 7:3.
Nasema akisema, msiidhuru nchi
Aha. Msidhuru nchi wala bahari wala miti,
wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu
hata tutakapotia muhuri watumwa wa Mungu wetu
juu ya vipaji vya nyuso zao.
juu ya vipaji vya nyuso zao. Sasa nani watakaosimama? Ni wale peke yake walio na muhuri wa nani? Wa Mungu. Hao ndio watakaosimama. Hao ndio watakaosimama. Kwa hivyo tunahitajika kushinda. Kukufuru. Tunahitajika kushinda kukufuru. Yaani kufanya dhambi tukijua ni dhambi. Yaani siku ya Jumapili, baada ya Jumapili itakapolazimishwa, na unajua ukweli ni kwamba unajua Biblia inasema kwamba Jumapili siyo ibada ya Mungu, na bado unakubali kukaa kuingia hapo, dhambi ya kufukuru, ukijua ya kufukuru Roho Mtakatifu, hiyo haina msamaha. Kwa pamoja, unajua ibada ya Jumapili si ya kweli, lakini utakubali kushirikiana na wao. Hiyo ni kukufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sijui kama mnanielewa. Dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Sasa tufanye kitu gani? Sasa tufanye kitu gani? Nipe kitabu cha mwisho, kitabu cha Yohana. Yohana 3:36. Nimalize.
Nasema,
Kama unajua kwamba bado uko hapo hapo na unajua ni makosa na unaendelea kufanya, mpendwa, naomba ya kwamba uondoke hapo na usifanye moyo kuwa mgumu, maana utapotea na utaangamia. Twende, nasema
amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
maandiko inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Tuko pamoja? Kama unaendelea kufanya dhambi na unajua ukweli, na ukweli ni Yesu, si ndio? Yesu ndiye ukweli. Toka kwa hiyo dhambi, maana utaangamia kwa hiyo dhambi. Niliwaambia ile siku nyingine, hatuokolewi katika dhambi, tutaokolewa kwa sababu tulishinda dhambi. Sisi ni washindi wa dhambi, lakini hatutaokolewa kwa sababu tuko kwa dhambi. Yaani hatutaokolewa kwa dhambi tukifanya dhambi. Hivyo ndivyo watu wengi wanafikiria, na hata Wasabato wale wa huko wanakataa ukweli, wanasema kwamba si Mungu anajua sisi ni wadhaifu, na tutaendelea kutenda dhambi, alafu mwisho itakuwa aje? Hatutaokolewa katika dhambi, lakini tutaokolewa kwa sababu sisi tulishinda dhambi, tulishinda dhambi. Tusimame.